Natamani kuona kwamba kila mmoja aliyoingia mahali hapa anatoka akiwa na kitu kutoka kwa Bwana amekipokea. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa tayari utapokea kutoka kwa Bwana na utatoka hapa ukisikia bubujiko la uzima ndani yako, ukisikia kubarikiwa. Hata ukifika pale nyumbani utasikia amani kitawala. Na muda huu ni muda ambao tunaenda kupokea ujumbe wa neno la Mungu kupitia mtumishi wake, na nitaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye anatuletea ujumbe wa siku ya leo. Ni mwinjilisti George Mathew. Karibu sana na Mungu akubariki. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Pigie tena Bwana Yesu makofi. Saidie tena kupiga tena makofi kwa Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Na nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kibali ambacho amenipa cha kusimama mbele zake, mbele za watu wake. Tukufu kumrudia yeye. Lakini pia nishukuru madhabahu kwa kunikubali siku ya leo, tarehe ya leo niweze kusimama kwenye madhabahu hii takatifu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki. Na namshukuru Mungu pia kwa ajili yako. Liko kusudi siku ya leo, na kama liko kusudi siku ya leo, katika hilo kusudi usikilize kila kitu ambacho Roho wa Mungu anakuelekeza kufanya. Na nilikuwa ndani yangu nina mzigo sana juu ya kufanya jambo jipya ambalo halijawahi kufanyika. Kwa hiyo weke tu tayari, tutakwenda kujifunza neno la Mungu. Wakati napewa ujumbe huu, nimtafakari Mungu sana kuweza ni nini ambacho anamaanisha, lakini wacha tukamsikilize yeye ambaye anatufundisha ili tuweze kupata faida. Lakini pia tusiangamie kwa kukosa maarifa, ama tusiangamizwe kwa kukosa maarifa. Kichwa cha somo kinasema maombi. Maombi. Andika hivyo hivyo, maombi. Maombi. Unaweza kusema imekuwaje, lakini Roho wa Mungu anataka tujifunze kwa habari ya maombi. Lakini si maombi tu peke yake, tutaomba mahali hapa. Maombi ni njia ya mawasiliano baina ya mwanadamu na Mungu. Njia ziko nyingi sana za kuwasiliana na Mungu, lakini na hii njia ya maombi ni njia pia ya kuwasiliana na Mungu. Kwa hiyo tutakwenda kusikiliza namna gani tunaweza kuwasiliana na Mungu, lakini pia kwa nini leo atufundishe kwa habari ya maombi. Liko kusudi. Kwa hiyo niombe tutakwenda kusoma kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 11. Niombe mtu mwingine awe na maiki ili kusudi tuweze kusaidiana. Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 7. Mathayo 7:7.
Lakini umekuwa umekutana nayo sana mara nyingi, lakini wacha tuone kile kitu kipya ambacho Mungu anakifanya kwetu kupitia neno lake.
Mathayo 7 mstari wa 7. Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Naam. Naam.
Amen.
Hata turudie tena. Soma mpaka 11 ila anza mwanzo. Alafu niombe tumia hiyo mic nyingine. Mic hiyo nyingine, hiyo hiyo. Hata hiyo hiyo sawa.
Yes.
Mpaka 11.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi 11, Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa maana kila aombaye hupokea, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Amen. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu kwa siku ya leo, nakushukuru kwa baraka zako, nakushukuru Baba kwa nguvu zako na uwezo wako. Nakurudishia sifa na heshima na utukufu Mungu. Wewe umestahili. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu umempa kibali cha kusikia sauti yako siku ya leo. Jehova, ninakusihi mapenzi yako yatimizwe. Nami nashuka chini sana ili wewe Mungu upate kuinuliwa. Sigusi hata theluthi ya utukufu wako, bali utukufu kurudie wewe mfalme. Nakusihi Bwana, mapenzi yako yatimizwe katikati yetu. Katika jina la Yesu Mungu nakushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Nikawa na tafakari sana katika ulimwengu huu ambao tunao watu wengi na ulimwengu mzima, simu inatumika kama chombo cha mawasiliano kwa njia rahisi sana, si ndivyo? Mpaka wengine wakikosa hata simu, anakuambia nikiwa nimekosa simu nimekosa pesa. Wengine anakuambia dili zote zinapita. Simu ni chombo cha mawasiliano, ambapo kama hivi ambapo umezoelea simu, hata ukinyang'anywa ukanyang'anywa simu siku moja tu, unaweza ukaona ni kama mwaka. Ni kwa sababu umenyang'anywa nini? Chombo cha mawasiliano. Lakini pia simu imekuwa ni njia nyingine rahisi ya upatikanaji wa taarifa, iwe simu kubwa iwe simu ndogo. Lakini ukiwa pia na simu kubwa, ni rahisi sasa hivi kupata taarifa. Taarifa zinafika kwa wakati, yani zinawahi kufika. Ni tofauti na ukiwa hauna simu. Taarifa unaweza zisifike kwa wakati. Kama una redio tu peke yake, ina maana wewe unaweza ukasubiri yale masaa. Kama ni taarifa ya habari labda ya saa 2 ama ya saa 10, utasubiria hiyo ili uweze kupata taarifa. Lakini walio na simu kubwa, tukio linatokea tu muda huo huo, tayari na taarifa zinaanza, watu wanaanza kuzipata taarifa. Kwa mpaka muda wa ule wa taarifa ya habari pengine unafika, watu tayari wengine waishakuwa na taarifa. Sasa simu imetumika kama chombo cha mawasiliano. Lakini pia maombi ni njia ya mawasiliano baina ya mwenda mbinguni na Mungu. Ina maana kama maombi yakikosekana, kuna vitu ambavyo kwenye maisha havitaweza kutokea. Kama maombi yakikosekana, kuna taarifa zingine unatakiwa uzipate Hautazipata. Kama maombi yakikosekana, huduma ilitakiwa iwe kubwa, lakini kwa sababu ya maombi huduma itabaki pale pale ama itadumaa. Kwa sababu maombi ni njia baina ya kuwasiliana baina ya mwenda mbinguni na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilimtafakari sana Mungu baada ya huu ujumbe anaposema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Anasema kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Ishie hapo kidogo. Anasema ombeni nanyi mtafanya nini? Ombeni nanyi mtafanya nini? Ina maana kama haujaomba kuna kuto kufanya nini? Kuna kuto kupewa, si ndio? Ila kupewa kunaambatana na maombi, kwamba tutakapoomba kwa mujibu wa neno la Mungu tutapewa, na kama tusipoomba ina maana kupewa hakupo. Wacha niulize haya maswali, na leo tutaomba hapa, tutakuwa na muda mrefu kidogo wa kuomba, lakini wacha niulize ile swali. Wangapi toka mwezi huu ama mwezi ulioisha wamefunga basi hata siku 7? Huku madhabahuni najua ni chakula chao. Wamefunga siku 7. Nyosha mkono juu. Siku 7 masaa 12. Nyosha mkono juu. Kanisa, tunahitaji mabadiliko ya uchumi na maendeleo. Biblia imesema lazima tuombe. Wamefunga siku 7. Nyosha mkono juu. Hapa hakuna mambo ya kuona aibu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukapata picha ya kanisa. Wangapi wamefunga siku 3 masaa 12? Tukitoa yale maombi ya kanisa, tukiacha hayo, wengine watapitia hapo. Siku 3, nyosha mkono juu. Masaa 12. Sio 3 kavu, masaa 12. Naona idadi ya watu. Biblia imesema lazima tuombe. Tunataka mambo makubwa yatokee, lazima maombi yawepo. Tunataka tunyanyuke katika uchumi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima maombi yawepo. Tunataka baraka zinapatikana wapi? Tunataka kuinuka tuwe na huduma kubwa ziwepo kanisani, zinapatikana wapi? Kama idadi tu hawajafika idadi hata ya watu 5 kanisa kwa mwezi uliopita. Tena nimesema mwezi uliopita, sio huu. Ningeuliza na huu, ina maana pengine hata sio kama ingekuwepo, sijui. Labda tujumlishe huu na ule, labda naweza tukapata idadi kidogo. Tunataka mambo makubwa. Una shida ambayo inakutesa, kuna mazingira magumu unapitia, lakini hauombi, hauoneshi ule uhitaji, hauonyeshi nia, hauoneshi shauku ya kuhitaji, lakini unataka jambo litatendeka vipi kama wewe hautaomba? Kama wewe hautaomba. Na ndio maana idara zingine zimekuwa ngumu kwenda, kwa sababu waombaji hawapo. Hakuna tena watu wa kuomba, hakuna tena watu wenye mzigo, watu ambao wanaweza wakabeba idara wakaomba, hawapo. Wangapi huwa wanafunga na kuomba kwa ajili ya mtumishi? Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Yaani Mungu yeye anajua zaidi. Unafunga na kuomba, usifanye hivi. Naomba nyosha mkono juu. Una idadi. Lazima tuombe kanisa. Lazima tuombe. Tunamhitaji Mungu kwa viwango vikubwa. Lazima tuombe. Mwenda mbinguni chakula.
Ambacho kinaitwa maombi ni sehemu yake ya maisha ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe.